Ilikuwa kama saa 9 kuelekea saa 10. Baada ya kutoka nje kuona mlango wa mbele nikakuta jeneza mzee. Baada ya kutokea vile, mimi akili ilinituma tu kwamba bwana ni ujinga uliofanyika. Nikaingia ndani kiukweli mimi nikachukua panga, nikanipige tu panga pale nibushe moto. Yaani binafsi mimi yani mlengo wa tukio. Yaani siko sawa kiukweli yani. Yaani limeniaffect kiukweli kiasi kikubwa sana kisaikolojia. Na sijajua ni nini dhamira yao kufanya vile.
Kwa kweli kilikuwa kitu cha kustaajabisha, kuchukua maamuzi ya kufungua kwenye hilo jeneza. Mule ndani tukakuta ya sanda tatu nyeupe na hilo jeneza lenyewe na mfuko wa rambo wa bluu. Basi baada hapo tukabaki bado tunabutwaa kwa sababu hatujui dhamira ilikuwa ni nini na nani aliyoweka.
Baada ya kupatiwa zile taarifa, tulichukua hatua kwa maandishi polisi, lakini vile vile tukatoa taarifa kwa mkurugenzi.
Huu msikiti wa Rweje haufungwi. Lile jeneza linakowekwa nje ya msikiti, alafu na hizi nguo zinakaa ndani. Kwa hiyo msikiti huu hapa kwa milango yote haufungwi. Sio uongozi wa msikiti umetuma watu kuchukua kusema kwamba chukueni ili jeneza mkaliweke kule. Hii hapa ni kutokana na watu ambao wa nini wasiojulikana. Na hii hapa katika kijiji hiki ni story haijawahi kutokea hata mara moja.
Wakazi wa kijiji cha Ujamaa Rweje wamechukia kutokana na huduma ambazo zinatolewa na hawa wafanyakazi wa kituo cha afya sio sahihi. Sasa kutokana na kuchukia kwao, kama unavyojua tena mtu afukuzwaye akwambii toka. Miongoni mwa watu nisioweza kuwafahamu, vijana wasiojulikana, sababu unajua tena wauni sio watu. Wakachukua ile dubwana kuliiba masujudi, wakafikisha nalo kwa yule bwana usiku.
Yaani ile walimwekea, mimi kwa mtazamo wangu mimi ninavyohisi kama walimwekea tu kwa vitisho, kwa sababu kwenye jeneza mle walimwekea pia ni barua. Wanasemelea kama walimwekea barua wakamwambia ahame pia. Wanasema wengine hawampendi, wengine wanampenda.